Lovely Thursday morning, tarehe 9 mwezi ukiwa ni wa 10 mwaka wa 2025, ndani ya nyumba, like we told you earlier on, we have the one and only Dem wa Facebook kwa mpigo tena zaidi.
Karibia, karibia microphone yako mama.
Karibu sana.
Nimekaribia.
Yenye vile unaonekanaga katika mitandao uko vile vile.
Aiuoni na naona.
Uko tu vile vile, yani complexion yako.
Auoni tofauti na naona.
No, kunaona mwili kidogo unapanuka panuka kiasi, yani kumaanisha kwamba mambo yako mazuri, lakini muonekano wako katika mitandao na muonekano wako ukiwa yani ukiwa mbele yangu naona ni ule ule, hujabadilisha chochote by the way. Mtoto na charali, huna mambo mengi by the way. Jina kamili hivyo unakuita nani jina kamili?
Yes. Millicent Ayua.
Millicent Ayua.
Yes.
Ah, Millicent Ayua.
Ayua is a name from Kitale.
No, from Butere.
From Butere.
Yes.
Ayua, unatoka Butere.
My dad anazaliwa huko.
Butere, Western.
Yeah.
So wewe ni mtoto wa Butere ama wewe ni mtoto wapi?
Yes.
Wewe ulizaliwa wapi?
Mi nilizaliwa Trans Nzoia Kitale.
Kitale.
Trans Nzoia.
Hapo Sehendu.
Oh, Sihendo, naiona Sihendo.
Sihendu.
Lakini watu wengi wana confuse ni kana kwamba unatoka Nyanza.
No.
Yeah, kuna the people ambao they think wakati umeanza anza watu wakaanza kufikiria maybe you come from Nyanza.
No.
Uko na any relationship maybe upande wa Nyanza pale vile?
No.
Okay. All right.
So ulizaliwa Shihendu.
Yes.
Shihendu clinic ama Shihendu hospital ama Shihendu dispensary ama Shihendu kwa nyumba?
Mimi kwa kordo. Mi sikuenda usi kwa kordo.
Kwa kordo.
Ni kama kichwa yangu ilianguka ndiye ikatingika.
Korido kwenu nyumbani.
Kweli?
Yes.
Kwa kordo. Pale kwa kordo ndo Millicent Ayuma akazaliwa pale.
Yeah. Kordo, yeah.
Kwa kordo. Mtoto wangapi hapo saizi ukizaliwa?
Wa pili.
Wa pili. Kutoka kwa mzee nani?
Albert Obai.
Albert Obai. Na
Albert Obai.
Yes.
Madam?
Jacqueline Namai.
Jabai.
Madam Jacqueline Namai.
Yeah.
Wanasikiliza kutoka Sekindo kwa hivi sasa.
Yes.
Bado wako Shihendu?
Wako huko.
Kusoma
Kusoma nilisoma KBF Primary.
KBF Primary. Kwa hivyo KBF mpaka standard 8.
Yes.
Okay.
Haukubadilisha, ulipiga KBF mpaka class 8.
Sasa shule za serikali utabadilishwa aje? Hiyo si private.
Ukaanza okay. Baadaye ulisoma hizi magrade ama umesoma class? Wewe sisi ndio watu wa class 1.
Ai.
Wewe ni watu
Class 1, nursery class 1, class 2 hivyo.
Oh, wewe ni generation ya nursery.
Okay.
Nursery class 1.
Yes.
Lakini si wewe ni Gen Z. Si ma Gen Z wamesoma katika grade 1, grade 2 na PP1. Wewe si wa PP?
Gen Z kwani inaisha na age gani?
We
Mi naamini kama hujaolewa wewe ni Gen Z.
Oh. Kwani wewe uko wapi kwa hivi sasa?
Nursery ulienda nursery gani?
Uko third floor ama bado uko second floor?
Bado.
Bado, huyu ni mtoto huyu.
Uko second floor bado.
Mi ni Gen Z.
Kwa hivyo uko second floor bado. Okay, second floor ambao ushapita 25 ama chini ya 25?
Bado, bado chini.
Chini ya 25.
Huyu ni 20.
22 umepita.
Next year naweza pita.
22.
22 nilipita kitambo.
Kwa hivyo 23 pale 24.
Yes.
Ah, bado ni Gen Z.
Gen Z bado.
Mi bado Gen Z.
Wewe bado ni Gen Z kabisa.
So nursery ulisoma nursery school gani?
Hiyo tu bado KBF Primary.
Oh, KBF Primary.
Kulikuwa na nursery. Huko ulikuwa unaanza nursery hadi class 8.
Oh.
Oh, straight away.
Oh.
Ukamaliza class 8.
Yes.
Ukaenda wapi?
Nikaenda Brenda Girls Misikhu
Brenda Girls. Okay.
Misikhu.
ya form 1.
Aha.
Lakini nilikuwa katoto katukutu. Nikaama nikaenda West Pokot Nasokol Girls.
Ngoja tu kidogo,
Nasokol Girls.
Yes.
utukutu wako ulikuwa ni gani ulifanya uhamishe pale? Brenda.
Niliona hapo ni karibu na home. Kuendaenda home.
Oh, kutoroka shule.
Oh.
Nimefika shule unapata hey, githeri, garbage inakaa, wameweka maji mingi, hujazoea boarding.
Kwa hivyo ulikuwa una skive sana.
Kasema wacha nifike fike home. Mzee kuona hivyo nikaendanga West Pokot. Sasa unajua kutoka West Pokot ndio fike home ni mbali.
Okay. Okay.
Oh, so ukapelekwa West Pokot ukiwa form
Form 1 term 3.
term 3. So hata form 1 hukumaliza Brenda. Ukapelekwa West Pokot straight away. Shule gani huko?
Nasokol Girls.
Nasokol Girls.
Yes.
Ukamaliza huko?
Kapiga huko kamaliza.
Huko.
Mambo yalikuwa namna gani?
Nikamaliza. Ilikuwa poa sana.
Kumaliza kwako mambo yalikuwa namna gani?
Ilikuwa poa.
Ulikuwa kali, ulikapiga fresh grade ya nguvu?
Si sana.
Grade ya nguvu maybe ulikuwa katika C plus, C minus ama Katika B.
Hapo tu C plus kwenda.
C plus kwenda.
Sikupata kina Daudi Anguka, kina Eric Omondi, hapana.
Kwa hivyo ulipiga C plus.
Eh, nilijaribu kidogo.
Ulipiga C plus pale.
Eh.
Ah, that is very nice. And then after ushamaliza C plus pale,
Nikaenda kole. Nikafika kole.
Wapi? Kole wapi?
Nani, Bungoma Polytechnic.
Oh, Bungoma Polytechnic.
Sangalo.
Sangalo. Unaenda kusomea nini huko?
Civil engineering. What a man can do, I can do extra better.
Ah, civil engineering.
Yes.
Wow. Maanisha ulikuwa uko fit hapo ma mathematics, physics, nini?
Wapi? Fundi wa plumber.
Ah, okay.
Eh.
So ulisomea?
Ulipiga
Eh, nilikuwa nasomea plumbing.
Are you serious?
Eh, nilikuwa nasema mi nataka kuwa plumber wa kukaa kwa ofisi. Lakini lazima uingie kwa ground.
Ulimaliza?
Ah, nope.
Why?
Si kukuwa na maybe school fees na vile naweza jiweka shule.
Haukuwa na school fees ama school fees ndio ileta ma problem pale vile?
Yeah.
So ukaamua kuwachana na Bungoma Polytechnic.
Sijawachana nayo, nilipause kidogo. So unajua masomo haiishi.
Okay. So umepause kidogo.
Bado nikijipanga naweza endelea na yeah.
So, let me ask you. On a serious note, ulienda kusomea plumbing, eh?
Eh, Yes.
Really, eh? Ulifika mwaka wangapi?
Second year.
Second year. Okay. You actually wanted to be a plumber? Was it your plan ama ni uliambiwa usomee plumbing?
No, it was my plan. Juu hiyo kosi kukuwa na wanawake wengi. Alafu mi mwenyewe nilikuwa napenda vile tuna connect hizo mapipe, hizo washroom, hizo shower, yeah. Eh, nikasema imagine nikimaliza alafu nipate tenda ya serikali, si nitakuwa millionaire.
Or does it mean kwamba maybe ulikuwa unakwenda katika sites? Unajua for you uko interested, lazima ulikuwa unaona mtu akichimba pale, akifunga mifereji katika sites na kadhalika. Ulikuwa unakwenda katika sites?
Yeah, nilikuwa naenda.
Kwani kuna mtu wako nyumbani pale ambao maybe ni fundi ama yuko katika plumbing?
No.
Okay. Interesting. Unajua I'm trying to ask myself demu wa Facebook, hata unaamka tu unakwenda tu katika site tu kuangalia tu watu wakipiga plumbing work.
Hata mimi I've never seen a plumber.
No, nikimaliza shule nilikuwa nikicheza ball. So weekend nilikuwa naenda site. Nilikuwa napenda kushinda na hawa watu wa mjengo. So kuna time niliona mzee fulani alikuwa anajenga ghorofa big na yeye ndiye alikuwa plumber peke yake. Kaniambia, "Unajua nyinyi mnatuonanga sisi mafundi kama maskini." Kanionyesha quotation ya pesa peke yake.
Oh.
Ukasema hapa kuna kitu.
Nikaona hii kazi inalipa.
Ukakuwa interested. Ah.
But haukuwahi kupractice plumbing hata siku moja?
Nilipractice.
Ulifanya plumbing?
Eh, so niite kwako choo yako imeharibika?
Ah, saizi tuko sawa, lakini ikiharibika nikuite.
Sink. Ah, ah, mi nataka sink.
Sink, hutaki choo?
Sitaki choo.
Ile ukweli tu. So does it mean kwamba part time job yako ni plumber?
Nope. Sikuwa nimeshika sana.
Okay.
But you actually practiced?
Yep.
Ah. All right.
Practice katika mjengo unajengwa mpya ama uli practice katika ile ishajengwa kabisa?
So obvious nikienda site unapata ni ile wanaweka. Unaona vile wanaweka nini, nafunga maji slick. Yeah.
Kwa hivyo sasa nikikuuliza vitu kuhusiana na plumbing unaweza kunijibu kabisa?
Ah, sahii niko nje, Nairobi imeniharibu kidogo.
Oh, kwa hivyo kidogo sitakupiga chenga pale vile.
Eh.
So ukatoka second year pale katika Bungoma Polytechnic.
Yeah.
So ulipokuwa ukitoka nini ulikuwa unafanya? What are you doing?
Ah, that time si nilisema niingie kwa usanii kidogo jamani. Eh, niliona hii usanii ni kama iko na pesa.
All right.
Na ni ukweli.
Na ni ukweli iko na pesa kushinda plumbing.
Ulianzaje?
Ah.
Ulianzaje? Unajua kila kitu lazima kuna mtu maybe amekushika mkono, kuna pahali umekiona, kuna direction fulani umeiona. Ulianzaje? Mtu anajiuliza huyu demu wa Facebook tukuja kumwona tu amelipuka katika Facebook, yuko na namba zingine crazy, following nyingine crazy. Ilianza namna gani?
So nikiwa pale Bungoma, kuna boy hapo Western anaitwa Chofri, huwa anashoot hizi skit za Western na ni mnoma. Nikam-DM. Kwanza ilikuwa culture day. Nikiwa fresher, mi ni nani nipewe mic niende ni entertain watu? Juu ni kwa shule pia nilikuwa sitaki kukaa fresher. Nilikuwa nataka nikuwe fresher lakini famous. So akakuja fresher, akakuja hiyo time ya fresher. Tukaongea na yeye, nikampea namba yangu, nikamwambia, "Nimeona skit zako, so niweke kwa moja." Kaniweka kwa moja, tukashoot na yeye. Ikago viral, nikarudi shule. Ya hivyo ndio ilianza.
Oh.
What was your biggest breakthrough katika ino sanaa? Biggest breakthrough unaweza kusema hii ndo, this was it. Ilianzia hapo lakini hii Ndo ilimtoa Dem wa Facebook kabisa, Kenya ikamtambua vizuri zaidi? Your biggest breakthrough.
Ya kwanza yenye lilitoa ilikuwa Churchill Show pale Kakamega.
Oh, Churchill Show.
Yeah.
Ya pili?
Kitu gani ulifanya? Ni nini hicho? Unajua paka wako watu wengi tu wamepitia Churchill Show, lakini kumaanisha kwamba hiyo siku ulimaliza.
Ni kujaribu jamani, najua kwa hii life ukitaka kitu lazima ujitume. Juu kila mtu anaifanya, we utafanya aje ndio ukuwe perfect?
Alright. Oh, Churchill Show ya kwanza, eh?
Ya pili?
Nikapiga show vizuri kwa mtandao nikajulikana. Nikakuja Nairobi, nikawork na ma artist, nikatafuta kina Mulamwah collabo, nikashoot nao. Ingine yenye lilitoa ni ya Obinna pia. Yeah.
Huyo Obinna ilikutoa.
Yep.
Obinna TV.
Okay, safari ya kutoka Western mpaka ukaona now uliamua sasa wacha niende Nairobi. Uliitwa ama kuna kitu specific ilikuleta Nairobi?
Ah, Nairobi unaitwanga ama unajileta jamani?
No, unajua paka uje uamue, unajua paka uamue sasa wacha niingie Nairobi.
Utaitwa na nani?
Eh. Kwa hivyo uliamua sasa wacha nitoe ili soko Bungoma niingie Nairobi.
Utaitwa na nani? Acha niingie Nairobi nijitume sasa vizuri. Yeah.
So let me ask, so hiyo wakati unakuja Nairobi kujituma vizuri na sanaa na kadhalika, wazazi wanasemaje nyumbani? Wanakuongelea vipi wakati umeamua unataka kuchekesha watu?
Ah, wazazi walikuwa wananiombea tu na wananisupport.
Hawakuwahi kuwa na issue yoyote?
Hawakuwa na issue.
Walisema tu and go ye and shine.
Yeah, go and shine with God, najua uta make it.
Nairobi umeingia mtaa gani mara kwanza ile umeingia sasa Nairobi?
Ni 2022 ama? Yeah, 2022.
Mtaa gani ndo unaingia wa kwanza pale? Ulikaa auntie, kwa uncle?
Niliingia kwa best yangu Karen.
Kwa?
Karen, kwa my friend, yeah.
Karen. Ah,
Anaitwa Roda alinihost Karen.
Karen.
Kwao nyumbani.
Hey, Karen.
Uliingia vizuri Nairobi wewe. Watu wengi hawaingii na Karen bwana.
Wengi utasikia niliingia Kawangware, wewe niliingia Githurai, niliingia sijui wapi.
Bwana. Kangemi.
Karen.
Yeah, niliingia Karen.
Sasa
Kwa best yako.
Yeah.
Okay.
Hivyo sasa ulimwambia Roda ni aje natoka Bungoma na kuja Nairobi, sina pahali pa kudozi, ama yeye mwenyewe ndo alikuambia we kamu?
So kwanza tulikuwa na show Bungoma. Then nikaitwa interview na Eve Mungai. Then nikaingia live TikTok nikasema, "Hey guys, nakuja Nairobi, niko na hii interview na Eve Mungai." Then akani inbox akaniambia ukikuja Nairobi naweza kuhost. Alafu kuna msee mwenye pia amenisupport sana, anaitwa Smith Boy. After hiyo show umeperform hakuna hata fare. Nikamuita nikamwambia, "Hey, Eve Mungai ameniita Nairobi na sina fare." Akaniambia usijali, nitakulipia fare. Wewe uende Nairobi na pia ukiwa Nairobi utaniambia vile uko naenda.
Kwani Churchill yako kulipa hiyo siku?
Ah, hiyo sita ilikuwa kitambo kidogo.
Okay, hiyo show ambayo umesema umeperform hakuna kitu. Kwani you're not paid?
No, ilikuwa na kitu but hiyo ni kitambo kidogo. Si ati nilitoka tu immediate nikakuja Nairobi, hapana. Ilikaa kama some months ndio nikakuja Nairobi.
Okay.
Okay. Huyo Smith Boy yuko wapi? Yuko Bungoma saa hizo ama yuko Nairobi?
Ako Bungoma.
Oh, yeye akakuokolea tu.
Akanitumia do, nikakuja Nairobi nikakaa kwa Roda. Na baada vile nilifika kwa Roda bado akanitumia pesa ya movement, akaniambia ukienda mahali hii ni fare ya hapa na hapa, usi struggle.
That's a good boy.
Yeah.
Snake Boy amekusupport sana hapo hivyo, ilikuwa tu ni ubest ama kuna something else maybe apart from ubest?
Sana. No, ni alikuwa tu friend.
Ah.
Na Eve Mungai alikuhost? Maanake alikwambia yuko tayari kuhost.
Ah, ni interview tu, tulipiga interview then nikarudi kwa Roda Karen.
Oh. So hakuwahi kukuhost.
Okay. So ukakaa kwa kina Roda for how long?
Nilikaa kama 6 months. Then kulikuwa na beshte yangu Pipeline, alikuwa anaishi peke yake, so nikamtext nikamwambia nataka nijifunze kulipa rent Nairobi. Kama tunaweza kaa na yeye Pipeline, juu alikuwa anakaa kwa nyumba ya 4K. Nikamwambia kama pia mimi naweza kuwa natoa 2000, yeye atoe 2000. Tukae na yeye Nairobi, nianze kuzoea sasa life ya Nairobi. Nikatoka kwa Roda. Roda alikuwa anataka akae na mimi.
Ukatoka Karen.
Yeah, but nikatoka Karen pia ni struggle, sikutaka tu soft life.
Okay.
Nilikuwa nataka kujitafutia pia. Nikaenda nikakaa na ule beshte yangu huko Pipeline. Lakini Pipeline ilinishindako baada ya siku 2.
Kwa nini? Kwa nini?
Watu ni wengi alafu
Ulikuwa Ushazoea soft life.
Umezoea maisha Karen kidogo.
Hiyo 6 months ilikuwa ishakufanya ukazoea soft life.
Yeah.
So Pipeline ikakulemea within 2 days.
Pipe ikanilemea sasa, nikasema ndafanya aje. So nikiwa town CBD nikapatana na fan wangu mwingine anaitwa Boaz.
Na nilidhani kwa sababu Kwa sababu umefanya plumbing alafu umeingia kwa pipeline, nikadhani kwa pipeline na plumbing utakaa vizuri.
Kapata na fani wangu mwingine anaitwa Boaz, akanisalimia akaniambia bibi yangu na watoto wanakupenda sana. Hebu plan ukuje watembelee. Nikampea namba. So nikarudi Pipeline, akanipigia simu akaniambia, niliambia wife na wakidi nimekutana na wewe. Hebu plan ukuje unitembelee. Hadi akatuma fare. Nikaona huyu ako serious. Nikaenda kumtembelea na wife na watoto.
Wapi hapo?
Nini Mwiki.
Mwiki.
Kumtembelea na wife na watoto, nikafika nikakaa nao. Ule wife yake akaniuliza nakaa wapi, nikamwambia Pipeline, akaambia bwana yake silete demu wa Facebook tuishi naye huko.
Mwiki sasa.
Sasa bwana yake akanitext akaniambia, unajua sipendi vile unakaa Pipeline, watu ni wengi. Maybe mazingira ya huko haikubambi. Unaweza taka kuja kuishi na sisi. Nikasema wa, hii ni familia nimeijua tu ndaishi nao aje. Nikakaa nikamwambia acha nifikirie nitakwambia. Then akaniita tao akaniambia kuna viatu nimekubuyia.
Huyo Boaz.
Nikamuuliza wife anajua, akasema hata ndiye amesema nikubuyie. Nikaenda nikamuona na mimi nikakwama huko.
Huko Mwiki.
Yeah, nikakaa Mwiki, nikakaa nao wakanilea vizuri. Yeah.
Kwani Boaz ni mtu alikuwa amejenga kwake na kadhalika, ama alikuwa pia yeye pia yuko tu katika rental?
Yeah, ako kwa rental, alikuwa kwa rental lakini alikuwa amejipanga vizuri.
So alikuwa anaishi kwa bedroom ngapi?
Alikuwa anaishi kwa 2 bedroom.
2 bedroom.
Yeah.
Sasa 2 bedroom.
So wewe unalala wapi?
Si niliundiwa hadi kitanda yangu.
Kwa bedroom moja?
Ya watoto, mimi watoto hii side, mi hii side.
Oh. Hiyo ni familia nzuri sana. I love that. Huyo ni fan.
Yeah.
That's a true fan.
Yes.
Ukakaa how long Mwiki?
Mwiki nilikaa kama 5 months. Ndio alikuwa ananishughulikia kila kitu.
Yes.
So vile nilikaa Mwiki, unajua mi bado tu niko na hii tamaa ya kulipa rent Nairobi.
Yes.
Then nikakuja nikaambiwa boss, naweza tafuta bed sitter mahali nianze kulipa rent nini. Akaniambia hapana, kuwa kwanza stable.
Yes.
Ndio move out, usifike huko tena ikuwe nakupea stress juu lazima ukiama utahitaji vitu mingi, mamra, bed nini. Nikasema haina shida. So hiyo time sijui tulikuwa tumeenda show gani. Smith akakuja hiyo show. Smith kukuja akaniuliza unaendeleaje, life ikoje? Nikamwambia life iko poa. Akaniambia unaweza fikiria kukaa peke yako. Nikamwambia yeah, but sijajipanga sana vile. Akaniambia unataka aje? Akaniambia enda uangalie ka bed sitter. Then utaniambia ni pesa ngapi. Mi nikarudi kwa boss nikanyamazia, akanipigia akaniambia uli confirm. Nika confirm na best yangu mwingine, nikamuuliza bed sitter huko kwenyu ni pesa ngapi? Akaniambia bed sitter huko ni 4500.
Wapi huko?
Huko Oyole Junction.
Oyole Junction.
So vile nikamforwardia nani Smith hiyo message. Vile nimeuliza huyo dem. Then akaniambia enda uangalie hiyo hao. Nikatoka Mwiki nikaenda nikaangalia hiyo hao. Nikamwambia nimeona iko sawa, ni kadogo, maji iko sawa juu niko peke yangu, ni kitanda tu.
Uko tu sawa.
Yeah.
Akalipa Smith.
Yeah, alilipa, alinitumia kama 35,000.
35,000.
Smith amekushikilia demu wa Facebook.
Sana. Yeah.
Smith amekushikilia demu wa Facebook.
Alikushikilia Smith. Na hiyo time yote umekuja umeenda Karen, umeishi Karen. Ukatoka Karen ukaenda Pipeline, ukatoka Pipeline ndio huyo ukaenda Mwiki.
Pipeline. Ikamlemea. Mwiki.
Mwiki pale ukakaa kidogo na kina Boaz, kina Boaz, kina Boaz. Smith ndio huyo amekwambia tafuta kanyumba, amekutumia 35,000. Ndio huyo Kayole Junction pale vile unaishi hapo hivyo.
Oyole Junction.
Hivi unafanya nini sasa hiyo?
So unajua hapo jina imeenda. Unajua kwa usanii jina inakutangulianga alafu pesa inafuata baadaye.
Hapo jina imeenda tayari.
Jina imeenda, pesa inafuata baadaye. Yeah, so For me nilikuwa nauza socks, mango socks, alafu maina ya wanaume.
Pesa inaingia wakati?
Juu wanaume nilijua naweza wakon kidogo. Unajua mademu ana bargain.
Okay.
So ulikuwa unauza socks na innerwear.
Yes.
Alafu bado unapiga show ama ulikuwa uko katika mtandao tu?
Bado na shoot shoot.
Oh, shoot shoot bado.
Hata sasa nimeenda shoot na Mulamwah, niko na maboxer zangu hapo nyuma na masocks.
Oh, ma content creation bado inaendelea.
So ukifika hapo unawauzia kina Mulamwah. Ushaikumuuzia kwa hivyo Mulamwah pia alikuwa customer wako?
Mulamwah sikumuuzianga.
Oh.
Yeah.
Kwani mbona una interest kujua kama Mulamwah aliuziwa wewe nayo? Wewe Mwashumbe
Kutaka kujua ama mtajataja sana. Amemtaja Mulamwah sana, alimshika mkono, tunaenda kwa show pale tunakutana na kina Mulamwah. Sasa nikaona yuko na goodies na ni goodies ambazo zinaweza kumfaa, ni za wanaume.
Ni za wanaume.
Okay.
Yeah.
So okay, so wakati ambapo uko Oyole Junction, wewe tayari jina la dem wa Facebook limekuwa. Wewe ni mwaka gani ukiwa Oyole Junction?
Yeah. Kweli sasa nimesahau. Ni last year.
Sasa hivi katika bed sita pale anakaza kamba, anajisukuma tu polepole.
Najiuliza maswali mengi. Mtoto huyo ametoka Bungoma, ameingia Karen, ameenda Pipeline, yuko Oyole na kadhalika.
Naam.
Hivi kuna mtu maybe ashatupa mandoano all this time? Kuna mtu maybe amekukatia, uko na ka boyfriend huu wakati maybe demu wa Facebook?
Ha. Boyfriend hawezi kosa.
Okay. So ulimpatia, ulikuwa naye Bungoma ama
Huyu mtoto na akili ana mambo wewe.
No, no, no.
ulikuwa naye Bungoma ama ulimpatia Nairobi boyfriend?
No. Nairobi.
Nairobi. Sasa tuseme ni wapi? Ni Karen, ni Pipeline, ni Mwiki ama ni wapi?
Hiyo ni chini ya maji, sura mtaonea kwa watoto.
Okay.
Sura tutaonea kwa?
Watoto.
Watoto.
Kwani tayari asha nini watoto tayari kwani tunatarajia?
Akileta tutakataa. Juu msichana lazima muone matokeo ndio mjue yako sawa.
Kwa hivyo ulimpata boyfriend Nairobi.
Unaishi naye saizi?
Nope.
Ndoko naye mpaka sasa?
Oh, anaishi kwako.
Ndoko naye mpaka sasa ule ulimpata Nairobi?
Tujakaa sana.
Mmekaa muda gani?
Kama 2 years, kitu inaenda 3 years.
Oh, huyo mmoja tu. Oh. Umeshikilia vizuri.
Mmoja kwani unamjua?
Simjui. Labda utuambie.
Huyo sura mngojee kwa watoto.
Msanii ama ni msanii pia kama?
No, msanii hapana.
Oh, anafanya kazi gani?
Msanii hapana, siwezi sema kazi. We jua mtu wako.
Okay.
Anatoka sehemu gani za Kenya?
Eh?
Anatoka sehemu gani za Kenya?
Anatoka tu Kenya.
Oh, anatoka tu Kenya.
Ingo.
Mimi nataka tu kujua jamani, ulimpatia Karen Pipeline ama ulimpatia Mwiki ama ulipoenda Kayole Junction? When did you start dating?
Wewe unachunguza sana.
Mimi sichunguzi tu jamani. Sichunguzi tu, niambie tu.
Eh?
Niambie nifurahishe tu jamani. Nifurahi tu. Ulimpatia ukiwa Karen, ukiwa Pipeline, Mwiki ama Kayole Junction?
Nope, hata sikumpata hizo sehemu zenye umetaja.
No, yani wakati ukiishi hizo maeneo, ni wapi ulianza sasa kudate?
Nope. I think he was a friend.
Ah. Yaani anauliza ulikuwa unaishi wapi hiyo time?
Yes.
Ulikuwa unaishi Mwiki hiyo time au ulikuwa unaishi Karen hiyo time? Ndo anataka kujua.
No, nikiwa tu Oyo, Kayole, Kayole.
Oyole.
Kayole, Onekana Karen walishindwa, Pipeline wakashindwa, Mwiki
Eh.
Mwiki wakashindwa.
wakashindwa, Oyole
Oyole.
No.
Akianza kuishi peke yake.
Peke yake.
Akianza kuishi peke yake.
Hapana, no.
Demu wa Facebook akianza kuishi peke yake ndio zagadam akakamatwa.
Hapana.
Akapatikana. Maanake Kayole pale ndo nasema jamani, alipigwa mistari akaingia boksi.
Akaingia box demu wa Facebook.
Akaingia boksi akiwa Kayole pale. Alikuwa ni jamaa wa Kayole pia.
Nope.
Wako jamaa wa Kayole, eh?
Hata ajui Kayole.
Alright.
Hajui Kayole.
Kwa hivyo alikuwa ni mtu saa ingine uko kwa unamtembelea, saa ingine pia anakuja Kayole.
No. No. I think tulikuwa friends for 1 year.
Oh.
Ile jealous friends, hutaki muone na dem, hataki akuone.
Ah, eh. Ah, yeah.
Okay.
How old is he?
Wewe.
Ah, unauliza tu.
Okay.
Unajuaje kama nimeweka mbaba wewe, acha.
Oh.
Okay. So mwisho aka open up akakwambia kwamba anakupenda.
Eh?
Aka open up akasema kwamba anakupenda demo wa Facebook. Na wewe ukaingia box.
Yes.
Ushai kumpikia?
Ah.
Kwa upishi I think KFC can do better. Alafu kuna best hotels. Unajua tusipo promote hotel jamani.
All right.
No, unajua umejibrand kama kienyeji. Umejibrand hapa nje kama demu wa Facebook anajulikana ni yule kienyeji. Demu wa Kitale, demu wa Shihendo. Umesema ni Shihendo wa Kitale.
Yeah.
So mtu ataimagine kwamba ni kama inaitwa Sua Wino. Kama Sua Wino. Mtu ataimagine kwamba unamsongea kaugali sometimes na kaingo kwa kidogo pale unamwekea. Kumbe wewe ni KFC.
Yes.
Lakini sijampikia.
Okay. Unajua favorite food yake? Favorite food yake ni gani?
No, sijui.
Haujui favorite food yake?
Akitoa mahari nitajua. Mi siwezi jua favorite ya mtu ako na deni.
Oh.
Alright. Unajua best wao ni ile wakutane, wakwende katika hoteli alafu wamdrop, si ndio? Kwa hivyo ni mtu ambao kwa hoteli hapa kidogo alafu anakudrop mtaani.
No, mambo ya watu wawili wachana nayo.
Kweli wa Facebook anatuona wambea kweli. Anasema hawa vijana wawili wanaombea, lakini anataka kukaza kabisa.
Na mimi ndio mbea, eh.
Anakaza kabisa.
So harusi lini?
Sijui.
Ni mtu ambao unapanga naye maybe kuanza familia?
Yeah, he's a nice guy.
Do you think you're ready to start a family, Dem wa Facebook?
Of course, yes.
Okay.
Ashakuja nyumbani?
Eh,
Oh,
Oh.
hapana.
hajakuja nyumbani bado.
Ah, ah?
Hata mzee ajui wewe utachoma.
Ah.
Oh, hajaenda home? Ah.
Eh,
Huko kuna kale kaudaku kati ya
Mbona asiende home? Ushamwambia ende home?
ataenda.
mtoto wa kike na mamake. Mama anajua history?
Ajue wapi?
Oh, mama pia ajui.
Eh, mjukuu akipatikana tutampelekea ndio tumwambie. Unajua?
Kwa hivyo ni kumaanisha kwa hivi sasa huwezi kumind kupata mtoto.
Mungu akileta mbona nikatae?
Ah.
Ah.
Wewe ushaenda kwao?
Najua everybody.
Oh, lakini haujaenda kwao.
Oh, kwao. Ah.
Sijajikuwa na hiyo kierere ya kujipeleka.
Alright. Kwa hivyo ushameet na dada zake, brother zake.
Oh, mpaka aseme.
Yep.
Nairobi bado ama maochaocha?
Nikisema maocha mtajua.
Tumalizie na story naiona katika mitandao imezagaa, unajua baada ya interview yako na Mwakideu katika AM Live pale vile. Naona kuna kitu ulisema kwamba do ulichujwa tu katika show ya Obinna pale bana, Dem wa Facebook, yani alikunyamazia tu, haukuwahi jua kulikwenda namna gani, haukuwahi kupigiwa simu, kwani kulikuwa vipi jamani?
Ah, your story, I think I don't want to talk about it.
Why?
Move on. Si kuna story mingi unaweza niuliza.
No, you talked about, ulizungumzia ukiwa pale katika AM, mbona unataka kuizungumzia?
Ah, hiyo siwezi zungumzia tena.
Okay, ama mmeongea chini ya maji?
Ah, hiyo sizungumzii.
Maybe mmeongea, amekuuliza ni vitu gani ulizungumza wakati wa AM.
No, sizungumzii.
Kwa hivyo huta comment kabisa.
No comment.
Lakini inaonekana ni kitu ambacho kimekukera Dem wa Facebook, eh?
Wachana nayo.
Okay.
But are you okay?
Yes, I'm okay.
Are you sure?
Yes.
100%?
Yeah.
Leo nakuona kama umekuja kidogo tena, roho yako sio ile ile ya Dem wa Facebook ninayojua.
Kwa nini?
I don't know. I just feel like you're not okay.
Hapana.
You know I'm your dad.
I know.
And I can tell.
Lakini niko sawa.
You okay? You
Yes.
Uko fiti.
sure? Okay.
Ah, it's nice.
Haya. Sawa.
Very nice, very nice. So sasa unafanya nini?
Hey, sahii nafanya vitu mingi ya.
Vitu mingi, eh? Maanake kuna wale wanahisi kidogo, unapotea kiasi, unatokelezea.
Ah, niko ni vile maybe wanifuatili. Niko vibaya sana, very active online.
Do you miss Obinna show?
Hiyo maswali nimesema siguzi.
No, kuuliza tu.
Niliguzia hiyo siku na nimeachana nayo.
Okay, kwa hivyo utaizungumzia tena.
Yeah. Siwezi.
Watu wakupate wapi katika mitandao ya kijamii?
YouTube, I have two accounts. Facebook, Instagram na TikTok.
Ndio. Alright.
At
Dem wa Facebook.
hivyo hivyo.
Yeah.
Alright.
Dem wa Facebook everywhere.
Yes.
Napenda sana.
Kuna mtu ungelipenda maybe kumsalimia kabla tumalize show?
Yeah, watu wengi ningewasalimia.
Okay.
My director.
Alright.
Pia nilikuwa na my former manager pale Kayole mwenye alinisupport pia akanichanua chanua about online. But tukakuja pia akaenda zake nikaenda zangu, but aliplay role big kwa brand yangu. Sahii niko na team, my director, niko na team too strong. Pia nawatumia salamu na nawapenda sana.
Alright.
Hey.
Thank you so much.
My fans. Hey, my fans nawapenda sana. They are, yani ni watu wenye wamenifightia sana hii online. Nikiwanga na issue hakuna mwenye anza kuja kunitetea, but my fans wako hapo kuniprotect. I love them so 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 much. Hadi
Okay.
Asante.
Mungu akileta katoto hao nitaambia sasa hii ni family.
Asante sana Dem wa Facebook.